Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nimtaja Mheshimiwa Shally Raymond, Mheshimiwa Elibariki Kingu ajiandae.
Shukuru sana na namshukuru Mungu kwa kunifanya niweze kuzungumza hapa leo, lakini kipekee kabisa nawashukuru wanawake wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kupendekeza nifike huku bungeni kuwasemea, na nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kuruhusu jambo hilo likawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini naomba kwa dhati kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea bajeti hii ambayo imekuwa ni bajeti yenye furaha katika Tanzania yote na kila mtu anasherehekea, na mimi nimesimama kuipongeza bajeti hii, lakini pia kwa kuleta mapendekezo machache. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri na timu yake na wote ambao wamehusika kwenye hii bajeti, na niunge mkono pendekezo kutoka katika kamati yangu ya bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sensa yetu ya mwaka 2022 imetufungua na kutuonyesha mambo mengi. Wananchi wa Tanzania tuko milioni 62 na ushe, na niseme kwamba bajeti hii iliyoletwa hapa mbele yetu imekuja ili sasa ipatiwe au milioni 44, trilioni 44 na ushe ziweze kupitishwa kwenda kutekeleza mengi. Mimi niseme rasmi kabisa naunga mkono tuweze kuipitisha kwa pamoja na kwa uzito mkubwa, kwa sababu ametusomea waziri wa fedha kwamba tunakwenda sasa kukuza uchumi, kuzalisha ajira na pia kupunguza umaskini. Mheshimiwa, kuna maeneo mengi ambayo naweza kuyagusa, lakini ningependa nizame kwenye eneo la kilimo, uvuvi na ufugaji. Niombe sasa tuende kufanya kilimo chenye tija na uvuvi wenye tija pamoja na ufugaji wenye tija. Wenzetu Israel wanazalisha kwenye ekari moja tani 20,000 za ndizi, lakini sisi tunazalisha mikungu kadhaa inayohesabika. Lakini sio hiyo tu, lita 40 za maziwa kutoka kwenye ng'ombe mmoja. Sisi tunazalisha lita 3, zikizidi sana lita 5. Sasa tuna wasomi kutoka SUA na kwingineko. Ni wapi tunapokosea? Teknolojia haipo. Nimwombe sana waziri wa fedha aweze kusaidia anapotoa hela hizi ziende nyingi kwenye research, ili watu wengi waweze kwenda kujua nini kinafanyika na wenzao, na zishuke sasa research hizo zikasaidie wale wanawake wanaofuga na wale wote wanaofuga, tuende kwenye ufugaji wa tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ule ukurasa wa kitabu cha bajeti, ule ukurasa wa 108, kuna ile Roman 3 inaleta ukakasi kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha shilingi 20 kwa kila kilo moja ya saruji inayotoka nje ya nchi na inayozalishwa ndani ya nchi. Najiuliza, hivi hii inayozalishwa ndani ya nchi wanaaminia kweli? Nasema hivyo kwa sababu gani? Nyumba sio hitaji la luxury. Maslow kwenye Hierarchy of Needs alisema food, shelter and clothing. Sasa hii ni shelter. Hatutaki mwananchi wa Tanzania alale nje. Nilikuwa naomba ili pendekezo ni zuri kwa sababu saruji inachafua au pia siku nyingi sana hawajagusa, serikali haijagusa. Ni kweli haijagusa. Lakini mbona kuna maeneo mengi ambayo tungeweza tukafidia jambo hilo? Niwarudishe nyuma. Mwaka jana tulisimama hapa tukasema magari ya serikali yasikungurumishwe wakati viongozi wameshuka. Wamejirekebisha. Sasa hivi magari ya serikali yakisimama yanazimwa. Lakini kuna maeneo mengine hayo hayo kwenye serikali yangeweza pia kuangaliwa. Kwa sababu gani? Gari linakaa mpaka linachakaa, hatuoni marekebisho mazuri. Je, vipuli vinavyowekwa ni vizuri? Yaani nilikuwa naomba serikali nayo pia iangalie kwenye maeneo yanayowahusu, wawe cost conscious. Kama wataweza kubana matumizi huko, hakuna haja ya kumtoza maskini au mtu ambaye hana uwezo hizo hela zote hizo shilingi 1000 kwenye mfuko wa saruji, mtu ambaye hajajenga nyumba.
Kuna familia au kuna culture ambazo mtu hawezi kwenda kuzikwa kaburini bila kuingizwa kwenye nyumba yake. Kuna bado nyumba za mitembe ziko huku Dodoma, kuna nyumba za full suit ziko Kilimanjaro. Hivi kweli mtu miaka yake 70 aliyopewa na Mungu aishi kwenye dunia kama hii, kwenye utawala mzuri kama wa Dr. Samia Suluhu Hassan, bila kuwa na nyumba nzuri, nyumba nadhifu, nyumba ya matofali? Mimi nilikuwa naomba sana huu ujenzi wa nyumba uonekane ni hitaji na sio luxury. Tupandishe kwingine, kuko mahali pengi. Na niombe sana serikali iangalie pia watu binafsi wanawezaje kubana matumizi na kwa nini wao washindwe. Naomba sana, hilo ni ombi, naomba kuliwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa.
Naomba kuunga mkono hoja tena.
Asante sana Mheshimiwa Shally Raymond.